Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Kuna mama mmoja ambaye anafikiria kwamba Ali Hassan Joho ni rika yake. Kuna mama mmoja ambaye anajiita sijui kiongozi wa UDA, kiongozi wa chama cha Udako, anajaribu kupimana na waziri mchapakazi Ali Hassan Joho. Nataka kuambia ule mama wa UDA wa Mombasa ambaye anadhani Mheshimiwa Ali Hassan Joho ni rika yake. Nataka kuambia ule mama ya kwamba Mombasa ama Pwani region ama Coast, kaunti zote sine iko chini ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Wewe kama unaona ya kwamba Joho ana blackmail chama yenu, tafuteni mahali ambapo mtaweka chama. Sisi tuko Nairobi na tunatambua uwepo ya Ali Hassan Joho hapa Nairobi. So Mombasa sasa itakuwaje sasa kuwa ya UDA? Mombasa iko chini ya Ali Hassan Joho. Na nataka kuambia mama ya kwamba unaita Joho ati awache ubaguzi. Mheshimiwa Ali Hassan Joho sio mbaguzi. Mheshimiwa 001 sio mbaguzi. Sisi hatutoki Mombasani, lakini Joho si mbaguzi. Sisi tumetembea Joho muda mrefu katika kwenye ODM. Mwaka 2004 Ali Hassan Joho ndiye aliingia, alijiunga na nini na Raila Odinga. Hadi wa leo Joho bado ni mwana ODM. Tunasema hivi kule Mombasa, hata sisi tunasema ya kwamba Joho alete pati yake ili azungumuze kama mwakilishi rasmi ya wanapwani. Hatutaki chama ya udako kule pwani. Pwani hatutaki UDA. Pwani tunataka chama ya Ali Hassan Joho, waziri mchapakazi. Na wewe mama, kama unakereka ya kwamba Joho anawapanga, samahani, sisi vijana tunatambua Ali Hassan Joho kwa kwamba kiongozi wetu. Wewe kama unasema kwamba Joho ni baguzi, kama Joho ni baguzi, sasa sisi tunafanya nini Joho? Si angeshatubagua? Joho ndio kiongozi wetu na Joho ndio kiongozi wa Pwani region. Pwani kuna kaunti sita. Na mimi nataka kuwarai Mheshimiwa 001, waziri mchapakazi Ali Hassan Joho, kijana ya Mheshimiwa Raila Odinga. Tunakuambia hivi Mheshimiwa Waziri, simama kidete na rahondi mwaka huu, wakati huu usiruhusu kupangwa na mtu yoyote kule Pwani. Tunataka we mwenyewe ulete chama chako ya Pwani ili hawa vinyangarika, hawa watapeli, hawa ambao wanabweka, hawa ambao wanalia ya kwamba we ni mbaguzi, ndio wajua kwa sasa tutambagua zaidi. Sisi tunataka kusema hivi, hakuna jinsi utatuambia sasa huyu mama apange Joho wapi, vipi, inaanzia naje? Sasa Joho apangwe ni huyu mama, huyu mama ako na nini? Sisi tunatambua Joho bwana. We kama unaona kwamba Joho ni mbaguzi, tafuta inji yako uende. Nataka kuambia Joho, usiusiwe uoga. Najua huyu mama anafanya na Sarai. So Sarai kama anataka ufuasi, atafute mahali ambapo atadanganya Ruto na ufuasi. Mtu ambaye kuna ufuasi kule pwani ni Ali Hassan Joho, waziri mchapakazi. So wewe mama, kama uko na mchungu, kama unakereka na waziri Ali Hassan Joho, tafadhali samahani ya kwamba Joho hana nafasi wala muda ya kukubishana wewe. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta nitabishana na wewe, nitapambana wewe vilivyo, kwa sababu sitaki mtu wowote anayechafua jina ya waziri Ali Hassan Joho. Wewe mama, koma, koma kabisa, koma jinsi ulivyokoma kunyonya ya kwamba waziri Joho sio mkabila, waziri Joho sio mbaguzi, waziri Joho hana kinyongo na mtu wote, ijapokuwa jina lake ndiyo jina mzito, ndio maana unakereka, ndio maana unakasirika, ndio maana unazungumza hayo, ndio onekane ya kwamba ati wewe pia uko na ufuasi. Ufuasi ni Ali Hassan Joho, ubabe ni Ali Hassan Joho, kiongozi ni Ali Hassan Joho, Mpwani king pin ya Mpwani ni Ali Hassan Joho, waziri mchapakazi. Mimi nashangaa wakati mama yenye hawezi mobilize hata vijana hata 50 anataka kupimana na ndovu kukunia. My friend, mama, utapasuka msamba. Heshimu Mheshimiwa 001. Sisi tunatambua uwepo wa Joho na ndio maana tunasema kwamba wakati wa siasa ikifika, tunaambia Joho, panga pwani na panga na chama chako, na usikubali kupangwa na mtu yoyote kule pwani. Sisi kama vijana tunataka kuingia katika kwenye chama chako kama Ali Hassan Joho. Sisi kama vijana tunataka tupe maelekezo ile mahali direction ambayo tunaenda. So huyu mama ambaye anatumia na Sarai, huyu mama ambaye anatumia na wengine katika kwenye chama cha udako ya UDA, anataka kuchafua jina waziri, ati waziri, unajua waziri ako na kinyongo, waziri ako na ubaguzi. My friend, Laumu chama yako, laumu kiongozi wa chama yako, laumu katibu mkuu ya chama yako, laumu mwenyekiti wa chama yako, wacha kulaumu Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho sio kiongozi wa chama cha UDA. Ali Hassan Joho sio katibu mkuu wa chama cha UDA. Ali Hassan Joho sio naibu ya mwenyekiti wa chama cha UDA. So nataka nikuambie hivi, tafadhali mama, nimesikia ukisema ati wewe ni kiongozi wa UDA kule Mombasani. My friend, Mombasa tuko na kiongozi moja. Mombasa kuna mwanaume moja. Mombasa kuna simba moja. Simba mchapakazi, waziri, kiongozi wa vijana, kiongozi wa mama, kiongozi wa watima ni Ali Hassan Joho, waziri mchapakazi. So we mama, ukikasirika, ukikereka, tutakukereka zaidi kwa sababu mimi sitaruhusu kiongozi wangu ambaye ni kiongozi ya vijana Mheshimiwa Ali Hassan Joho ichafuliwe jina yake ati ya kwamba wanatumia Ruto vibaya. My friend, Joho ndiye anapanga Ruto. Ruto ako na jana Joho kushinda we mama. Joho ako na value kushinda we kwa Ruto. So we kama unakereka, unakereka kwa sababu hauna value. Our kingpin, kiongozi wetu Ali Hassan Joho ako na value sana kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. So kama Ruto anaona kwamba ni vyema afanye kazi na Joho, si tunashukuru afanye kazi na nani? Na Joho. Lakini wewe kama unatembea kichama, oh sijui mambo ya ODM na Joho, sijui Joho amekaribishwa juzi katika kwenye serikali, wameshirikishwa. Sasa Joho anajaribu kufungia sisi viongozi wa UDA. Sisi tunasema kwamba tutamua uongozi wa UDA Mombasa. UDA kuna viti ngapi Mombasani? UDA Pwani wako na viti ngapi? UDA wako na viongozi ngapi kule Pwani? Sisi tuwasema ya kwamba Joho tunamtambua kama kiongozi wa kitaifa. Na vile vile tunataka kuambia Mheshimiwa Sultan, jinsi ulivyo tunakuhitaji kama vijana ili uform chama yako ili wakereke zaidi. Unajua wengi walidharau Joho, wakasema Joho hana masomo, oh Joho hana uwezo. Ndugu yangu na mama yangu, wewe kama mnatafuta kiti ya ugavana Mombasa, sasa mnataka kuchafua jina Joho ndio mpate umaarufu, ndio muonekane kama mtapewa kiti ya ugavana Mombasa. Sahau. Mombasa tuwapanga na Joho, Kilifi tuwapanga na Joho, Lamu tuwapanga na Joho, Kwale tuwapanga na Joho, Tana River tuwapanga na Joho, Taita tuwapanga na Joho. So Joho ni kiongozi wetu. Hata hapa Nairobi tunamtambua Joho. Joho anamiliki 60% hapa Nairobi, kwa vijana na kwa wamama na kwa maarufu na kwa nguvu. So sisi tuwatambua kiongozi ni mmoja Pwani. So wewe ukikereka, samahani, utazidi kukereka kwa sababu anytime nikisikiza ukinitaja jina Mheshimiwa 001 nitakuja nikusambulie kabisa. Koma kabisa, na usiwahi tena kusimama kutaja Joho ati Joho ni mkabila, ati Joho ni mbaguzi, ati Joho hapendi viongozi. My friend, sisi tuabudu Joho na Joho ndio Mungu wetu na Joho ndio kiongozi wetu. So we kama unataka mambo ya William Ruto, fuata Ruto, enda mzungumze mambo yenu na Ruto. Mambo ya Mombasa ni ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Mambo ya Coast Region tuko chini ya uwezo ya Mheshimiwa Sultan. So mama, koma. Koma kabisa. Usiwahi wala usijaribu tena kuita vyombo za habari kuchafua jina ya Mheshimiwa Waziri wa Joho. Wewe kama uko na shida yako, pambana shida yako kwa chini ya uongozi wa UDA. Wacha mambo ya ubaguzi, wacha mambo ya kunungunika na jina ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Koma kabisa. Na nisiwahi tena kusikia ukitaja Joho ati Joho ni mkabila, ati Joho ni mbaguzi. My friend, mama wewe, fanya kazi yako uliochaguliwa ufanye. Koma kabisa. Mambo yenu ya UDA peleka kwa chama yenu ya UDA. Mambo, shida yenu, tatizo lenu, makosa yenu, vurugu yenu, tamaa yenu peleka kwa UDA. Joho hana tamaa, Joho hana vurugu. Kama unataka tamaa, fuata kiongozi wako ya chama, fuata katibu mkuu, fuata naibu ya mwenye chama, fuata mwenyekiti, mwende msuluhishe shida zenu ya chama. Wacha kuweka Joho kwa mambo ya binafsi ya chama cha UDA. UDA ni ya binafsi, UDA ni ya wakora yenye sisi hatuwezi fanya. Najua hawezi ingia UDA. So nakuambia kwamba koma kabisa wewe mama. Baguzi no pusi kama hizo usiwahi koma. Sitaki ukiritimba, no jinga zoom, no kateli zoom, no kumbavu zoom ambao unataka kujaribu jina ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Koma kabisa. Na kama Sarai ndiye amekutuma, ambia Sarai samahani, Joho ako na vijana, tuko tayari kupambana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri mchapakazi. Joho usimjibu, we nyamaza, niachie huyo mama. Niachie viongozi wa UDA.
Nipambane nao vilivyo. Sitaruhusu mtu wowote achafue jina ya Mheshimiwa Joho ni mbaguzi. Baguzi pelekea mamako bwana.